إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وشفيعنا مولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. إنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata mwenendo mzuri mtume huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, naushukuru uongozi wa Masjidi Abeid kwa kunipa fursa hii ambayo nimeiomba. Sababu ya kuweka maudhui hii ni sababu tatu. Sababu ya kwanza, nilikuwa na muhadhara na kina mama hapa juu Masjidi Abeid, ambayo ninaamini kabisa kina mama hawa waliokuwa hapo juu kwenye muhadhara ima ni wake zetu, dada zetu, mama zetu wadogo, shemegi zetu, watoto wetu. Tumekaa kwenye muhadhara mpaka saa 7 kutoka saa 3. Na hata hivi nazungumza na nyinyi bado nina maswali mengi haya hapa, bado sijayajibu haya. Niliweza kujibu baadhi, muda wetu kwa umekwisha. Yale niliyopata maswali kutoka kwenye muhadhara wa kina mama umenisukuma nilete muhadhara huyu hapa. Niliamini mambo matatu. Kwanza, niliamini ya kuwa sote hapa tulipo bila shaka tumekwisha tubia, tumerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile nilijiridhisha kuwa kuna baadhi yetu ambao kwa mapungufu ya kibinadamu watakuwa na viporo vyao vya maasi umeviweka, Ramadhani ikiondoka warudi kwenye mambo yao. La tatu ni yale ambayo kina mama mengi waliouliza na kulalamika. Nikasema niwaombe ndugu zangu, angalau nije mimi hapa mbele yenu nikukumbusheni haya kwa makusudi mazima, sio kwa bahati mbaya. Na ukumbusheni kwa makusudi mazima kuwa wapo baadhi yetu ambao wanawafanyia wake zao vitendo vya kishenzi. Wapo baadhi yetu wanawafanyia wake zao vitendo vya kishenzi. Sasa wameshatubia. Nataka niwasihi katika maudhui hii wasirudi kwenye vitendo hivyo vya kishenzi na vya kipumbavu.
Muislamu akenda kuingia motoni kaingizwa na ujinga na upumbavu. Sisi sio watu wa motoni. Hatuwezi kupewa Qur'ani kama hii kisha tukaingia motoni, haiwezekani. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad ahzaitahu, Mola wetu utakayemuingiza motoni kwa kweli utakuwa umemfedhehesha, utakuwa umemdhalilisha, utakuwa ukumpa thamani ya akili yake, yani akili zake zilikuwa hazina akili. Kwa hiyo nikaona nije kuzungumza na nyinyi hapa ndugu zangu, lakini kama kuna mtu ana kiporo chake, sio cha kuhusu maudhui tu ya kina mama, la, cha kuhusu dhambi yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Taha anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa inni laghaffarun, kwa hakika yangu mimi Allah ni mwingi wa kusamehe. Neno ghaffaru ni fa'alun, sighatul mubalagha, yani Allah amepita kiasi kwa kusamehe. Allah anasamehe sana, hakuna anayesamehe kuliko Allah. Akasema liman taba, kwa nani? Kwa atakayetubia. Atakayetubia ni atakayerejea kwa Allah, amwambie Allah, niliyefanya mwaka jana, ya Allah nisamehe, imetosha, sirudi. Bas, atakayetubia kama Allah alivyoelekeza, wa amana, akatengeneza vizuri imani yake. Sisi tuna imani kama za kubandikwa na gundi. Yaani mtu anaweza kuamka asubuhi ni mtu mzuri, mpaka ikifika anakwenda kulala alikwisha kuwa mshenzi kabisa, yani amekaribia kutoka ndani ya dini. Wa amila salihan, kisha akatenda mazuri. Thumma ihtada, kisha akanyooka. Wa inni laghafaru liman taba wa amana wa amila salihan, mimi nitamsamehe atakayetubia na kutenda matendo mazuri. Thumma ihtada, kisha akanyooka. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu a'malakum, nyie mlioamini msibatilishe matendo yenu mazuri mliomfanyia Allah, msifanye hivyo, sio sifa ya waumini. Kwa hiyo kuna watu unazungumza kama hivi wanakutazama, lakini wanajua baada ya Ramadhani tu wataacha kusali, hata useme nini. Na zimekuja aya za waziwazi, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, nini kimewaleta motoni? Anasema tulikuwa tuswali. Walam nakun nut'imu almiskin, tulikuwa tuwaishizi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tunafanya mchezo na upuuzi miongoni mwa kufanya mchezo na upuuzi. Hata atana alyaqin, mpaka mauti yakatukuta hatusali, ni wanywaji wa pombe, wazinifu, basi tukawa tumekufa hivyo. Basi malaika waseme ingieni. Hii ni moja aya ya pekee ambayo imeonyesha waziwazi bila kigugumizi, asiyesali ni mtu wa motoni. Kwa hiyo kama umeweka kiporo chako kuwa Ramadhani kisha nitasali, kuanzia tarehe 1 wewe ulikuwa unachezea maji tu. Wewe ulikuwa unafanyaje? Unachezea maji. Na sio mimi nasema hivyo, ni aya ya Qur'ani hii. Kama hutonyooka wewe haujatubia. Kutubia ni kunyooka. Kama ulizini mwambie Allah imetosha. Na katika hadithi al-Qudsi, kabla siingia kwenye maudhui yangu, Allah ameeleza, ya ibn Adam law balaghat dhunubaka anana as-sama, e mwanadamu, lau kama madhambi yako yengelikuwa ni mengi yakaifunika mbingu. Neno anana as-sama, kila anainua macho anaitazama mbingu anaona dhambi yako, yani umechafua mbingu. Thumma astaghfartani, lakini ukafika pahala ukasema yuko Allah, ukarudi kumuomba msamaha, la ghafartu ala ma kana minka, mimi nitakusamehe wala ubali wala sintojali. Allah anasema hata ukichafua mbingu kwa madhambi ya kila aina, kama utamuomba msamaha wa kweli, anasema atakusamehe, hatojali. Neno la ubali sintojali, Allah hatojali ulifanya muda mrefu.
Sasa umeomba msamaha mara moja ndiye akusamehe. Yeye anakusamehe. Ulifanya sana, yeye anakusamehe. Umeleta matatizo, yeye anakusamehe maadamu umerudia ukweli wa kurudia. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeanza kuwahusia na kuhusia nafsi yangu, yoyote aliye na dhambi yake kama kaiweka kiporo, kwa kweli amepoteza nafasi yake ya thamani sana, na ajue kuwa hana tauba. Na kama alifanya tauba, basi alifanya tauba ya kubipu, anambipu Allah. Msikiti tunaona ulivyojaa huu, ni Jumamosi tu utakuwa mweupe. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Hauna likizo kunako ibada, especially ibada ya swala. Baada ya shirki inafuata swala katika madhambi makubwa. Mtu asiyesali hakuna ruhusa ya kumuozesha. La tuzawijuhu, msimuozeshe. Mtu asiyeswali la takriduhu, msimpe deni, hawezi kulipa huyo, muhuni, mshenzi, mjinga, hakuna kumpa deni. La tajaluhu shahida, msimfanye ni shahidi katika mambo yenu. Yaani mnapoandikiana mikataba, akija mtu asiyeswali ambaye wewe unaswali hausali, kwenda huko, mlete anayeswali hapa. Lakini sio hivyo. Hata ikitokea maji unayo kwenye birika, akatokea mbwa ana kiu cha maji na asiyeswali ana kiu cha maji, sheria inakutaka uanze kumpa mbwa. Mwekee kwenye sahani yake mbwa, kwenye bakuli yake anywe, akitosheka ndio umpe huyu asiyesali, maluuni huyu. Kwa hiyo si mambo ya maskhara wala si jambo la kutania tania. Kama hauswali wewe ni mtu mbaya sana. Kama hauswali wewe ni mshenzi. Unatakiwa ufanyiwe muamala wa sawa sawa, watu wakuweke pembeni. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuomba majini na watu isipokuwa niabudu. Ma uridu minhum rizqi, Mungu anasema sitaki wanipe riziki. Wama uridu yut'imuni, wala sitaki wanilishe. Kuna watu wanakuwa bize na riziki, utazani Mungu anakula, wanatafuta riziki wampelekee Mungu. Ah, shenzi kabisa hawa. Mnakula riziki za Mungu za bure afu msujudii, mnataka nini? Na hawa ni watu ambao Allah amewaahidi wanaziati gharqan, anawapia malaika wenye kutoa roho za watu wabaya wasitoe kwa nguvu. Unamkuta mtu kajinyea, haja kubwa imemtoka na haja ndogo. Si mambo ya maskhara. Kwa yule ambaye anania kuwa Ramadhani kisha ataacha kusali, ajue ndiyo situation yake hiyo. Hakuna maelezo. Hiyo ndiyo situation ya watu wasiyesali. Ni watu wabaya sana. Baada ya shirika wanapata wao. Nyuso zimependeza hizi nzuri namna hii, kesho unaacha kusali. Mwenyezi Mungu amekupa masaa 24. Kakwambia nataka kwako dakika 50 tu. 10 za subuhi, za dhuhuri, asri, magharibi na isha. Basi zingine fanya mambo yako. Unasema na hizi 50 sikupi na nitaendelea kufanya mambo yangu. Eti unajidanganya uko bize. Uko bize wewe? Iko siku ya bize. Siku ya bize, siku watu watajaa mlangoni kwako. Wanauliza maiti imeshatoka, ndio uko bize, maana watu wote wanataka wakubebe. Hizi bize zingine zote ni za kishenzi tu, puuzi na upumbavu. Au uko bize wewe? Yaani uko bize umsujudi Mungu. Siku ya kuwa bize, mfungo wa pipi. Watu wamejaa nyumbani kwangu, sio shema uba tena. Ah, maiti imeshatoka. Jamani, saa 10 kasorobo, tunangoja nini? Tumpelekeni. Hiyo siku ndio uko bize. Maana watu wote wanakuwazia wewe tu. Kwa hiyo ndio siku ya bize. Na hiyo maandalizi yake ni sasa hivi. Mimi nakunasihini ndugu zangu, tuache upuuzi. Wallahi tunachofanya katika dini yetu hakuna. Hakuna pahala tumeambiwa tuswali mwezi wa Ramadhani tu. Hatuna. Na hayo ndugu zangu, nimalizie ingia kwenye maudhui yangu, ni kwamba Mtume sallam ataambiwa omba, kisha atainua uso wake na kichwa chake ataomba. Baada ya kuomba, Allah anasema, Mtume anasema fayuhaddiduni rabbi, Mungu ataniwekea mipaka kwa umeomba niwasamee, lakini hawa siwasamee. Masahaba hadithi hii iliwashughulisha, ni watu gani ambao Mtume atawaombea sallallahu alaihi wasallam kisha apigwe stop na Mungu kwa hapana, hawa hapana, hawa wengine sawa, lakini hawa hapana. Ni watu gani? Ni jambo la hatari sana. Kama ni kutangaza ugomvi na watoto wetu na jamaa zetu, tutangaze ugomvi kwa kuswala.
Maana mtu akiwa na maasi kama anaswali atayacha. Hapo tulimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani anaswali lakini ana 1 2 3. Akasema mwacheni. Akisimamisha swala vizuri, swala yake itamziwia na hayo mnayosema. Kwa hiyo mtu akiwa na dhambi kama haswali, kuiacha ni ngumu. Na mtu akifa kipindi kimoja kikapita, kipindi kimoja anaandikwa kwenye jahannam, hadha mal'unin, huyu amelaaniwa. Kulaaniwa ni kuwekwa mbali na rehma za Mungu. Kwa tuna malengo kuletwa hapa duniani, hatukuletwa kuja kucheza. Kama wewe unadhani kuna kucheza, cheza, lakini hapa si kucheza. Kuna maisha baada ya kufa. Labda mtu haamini hivyo. Nisameheni ndugu zangu, hayo hayakuwa maudhui yangu. Maudhui yangu ni haki za wanawake katika ndoa na haki za wanaume, ndio maudhui yangu. Na nimesema mwanzoni kuwa nimeleta maudhui hii kwa sababu ya muhadhara niliyofanya na kina mama hapo juu. Masha Allah, walikuwa wameitikia. Lakini maswali mengi waliyaleta walionyesha waziwazi kuwa ndani ya jamii yetu kuna shida kubwa sana sana. Na kweli ndiye maana nimeona talaka zinakuwa nyingi sana. Talaka ni nyingi, ni nyingi mno. Na wengine wanaachana hata sababu ya msingi. Ukasikiliza sababu ya mtu alimpa mke wake talaka, unabaki umeduaa tu. Vituko wanavyofanyiwa mama wa Kiislamu na waume zao Waislamu ndani ya ndoa ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Wallahi huwezi ukaamini kama huyu alimfanyia mwanamke hivi anaswali swala tano. Na baadhi yetu imefika pahala wameona kuwa tunayofanyia wake zetu labda Mungu hatuyauliza. Umefika pale umemwona mke wako ni kama jagi, unaweza kulitupa nje, unaweza kuliweka kwenye kabati, unaweza kufanya unavyofanya. Mwenyezi Mungu atatuuliza kuhusu wanawake hawa. Lazima atuulize, kwa sababu tumewachukua kwa amana ya Mungu, tumewachukua kwa dhamana ya Mungu, tumewachukua kwa kuwaoa ndoa halali. Mtu anafika pahala anamfanyia mwanamke mambo ambayo mtu hawezi kumfanyia mwanamke barabarani, anamfanyia mkewe. Sio hivyo, mtu kafika pahala anamtukana baba yake mkwe. Lakini wanawake unamuuliza, pamoja na haya mama, bado kwenye ndoa? Shekhe, nitafanya, navumilia, nina hofu watoto wangu, nikiacha na watupa na atawalea, basi navumilia hivyo hivyo. Haiwezekani. Sisi ni Waislamu aina gani? Sisi sio Waislamu aina hiyo. Bali kasema leo nije kuzungumza na nyie ndugu zangu. Kosa la kwanza linalopatikana ni namna uchumba ulivyo katika ndoa zetu. Hilo ndio kosa la kwanza nililoliona mimi. Al-khitba, uchumba. Kosa linaanzia kunako uchumba, linakwenda mpaka kwenye ndoa, linakwenda mpaka kwenye maisha ya ndoa. Kwa nini uchumba? Uchumba ni nini? Uchumba una aina mbili. Kuna mtu kuleta maneno kwa kijana wangu amempenda binti yako, anataka muoe, uchumba tayari huo. Na kuna kuandika barua. Lakini mtu akishakwenda pahala akachumbia, kosa la kwanza ni wazazi wa mchumba kuona kuwa huyu ana haki zote kwa huyu aliyemchumbia. Kwa hiyo hata kijana akienda pale nyumbani akamuomba binti, nataka tutoke, amwacha aende, ni mchumba wako, ni mchumba wake, wacha waende tu. Mjinga wewe. Nani kakwambia kama mtu kaleta posa huyu ana haki ya kutoka naye kisha muoa? Lakini mzazi ana shida. Wewe Mariam, toka huko, mwenzako amekuja, wanatoka wanaondoka, anamrudisha saa 4, 4:30, wakati mwingine saa 5. Hii ndoa hapa kuja kusimama ni ngumu sana. Hili ni kosa la kwanza. Hakuna ruhusa hiyo. Mchumba anapokuja nyumbani kwangu mimi, anakaa na mchumba wake pale, shangazi yuko hapo, wanazungumza hapo, wanamaliza. Sio wanaweza kukaa wenyewe wawili chumbani huko. Yuko wapi? Yumo chumbani na mchumba. Nani kasema hivyo? Yuko chumbani na mchumba wake. Nani katoa ruhusa hiyo?
Kisha kwa halali wake huyu. Matokeo yake uchumba wa aina hiyo unaweza kuishia kwenye uchumba. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaanza kuonjana. Na Mwenyezi Mungu kuna maumbile ameumba ya dhahir na ya siri. Katika watu wenye laana ya Mungu ni mwanamume atakayefanya tendo la jimaa na mkewe kisha akaamka akazungumza aliyoyaona. Sasa huyu ni binti yako yuko kwenye uchumba, unamwacha aende na kijana muhuni muhuni. Hawezi kumuoa. Anajua madhaifu yake, anaona hii si mali kitu. Nimeshapeleka uchumba, ya basi imetosha. Nitaoa, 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 nitaoa. Unajua bana, wazazi wangu wamesema la, nisioe kabila isipokuwa kabila letu. Mjinga wewe. Nani kakwambia wewe kabila lako tu? Hakuna masuala ya kabila kwenye dini yetu. Mtume sasa aliposema idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akikuingia yule ambaye mnaridhika na dini yake na tabia zake muozeshe, sio kuuliza kabila. Hakuna kabila la malaika, hakuna kabila isiyokuwa na watu wazuri na watu wabaya. Sisi wote makabila na watu wazuri na watu wabaya. Na hayo ni moja katika makosa, kuwa mtu wa kabila fulani amekosea. Sasa wewe kabila lote unaona wote ni wezi, wote ni matapeli, wote Basi kwa uchache useme baadhi ya Waha ni wezi, baadhi ya Wahaya wako hivi, baadhi ya Wasukuma. Sio useme Wasukuma wote wako hivi. Nani kakwambia hivi? Huna adabu wewe. Sasa kisha onja asali ya watu, wanasema baba ameniambia siwezi kuoa isipokuwa kabila letu, mimi sijui nitafanyaje. Anajiliza ongo na kweli atakuwa nakupenda sana, imetoka hiyo. Na kisha kula asali kaondoka. Kwa hiyo cha kwanza lazima tudhibiti uchumba kabisa kabisa. Hakuna uchumba kama wa watu wasiokuwa na dini. Haikubaliki. La pili, uchumba hautakiwi kuchelewa. Uchumba ukizidi miezi mitatu huo umechelewa. Mtume sallam amesema ficheni uchumba mtangaze ndoa. Najua hikma yake ni nini? Wakati anachumbiwa mwanao, mwanangu hajachumbiwa, na mimi natamani mtoto wangu achumbiwe. Alafu wewe posa inakuja kwako, mtaa mzima wameshajua mwanangu kachumbiwa bwana. Mwanangu kachumbiwa bwana. Mwanangu kachumbiwa. Unatangaza nini wewe? Wewe unadhani mtaa wako huo, msichana wako, mtoto wako ndio mzuri kuliko wote mpaka akachumbiwa? Kuna watu wana chuki, kuna watu wana husda, kuna watu wana roho mbaya. Mchumba anatafutwa mpaka anapatikana. Baba unachumbia kwa fulani. Mwanangu, unaona umri wangu mimi na 56 hapa nilipo, na yajua mambo hapa mjini. Mimi nimezaliwa pale pale Uhuru. Na kutahadharisha mwanangu, umepata balaa. Ile si nyumba ya kuoa, ile si nyumba ya kuoa mwanangu. Nimesikia, nimesonekana kijana mzuri kama wewe, mwenye utulivu, unataka kuoa pale pale. Hawaoi baba pale, na kunasihi baba, badilisha mawazo. Kumbe ni chuki ndio inampeleka. Lakini kaipata wapi? Kwa sababu ya wewe mzazi mjinga unatangaza. Ndio sema tangazeni ndoa, mfiche uchumba. Jambo la pili, la tatu, kana kwa uchumba shida, jamii yetu haina nafasi ya kumchunguza mtoto wa kiume isipokuwa wa kike. Yaani mtu akileta posa kama ni mtoto wa kiume, watu wote wameshaunga mkono. Kwao tuna bi harusi ndio bwana harusi ndio tunataka kujua huyu binti yukoje, nataka tumuone tumjue. Lakini kwa wanamume, kwa wanawake, kwa wanamchumba hawana shida. Na wengine wanaochumbia ni wajanja. Baba yako anaswali wapi? Msikiti wa Abedi, naye anakuja kusalisha hapa. Mzee akipiga Allahu Akbar, yuko pembeni, akitoa salamu anamuona. Shikamoo mzee. Unaona mswalihina. Siku akaja kumuona, ndiye huyu. Ndiye mchumba wa Zainab huyu, ndio. Kijana mzuri tunasali naye Abedi huyu. Kumbe katega tu. Katupa nyavu ili anasa, mtego unasa. Wallahi ni shida hiyo. Baba kajiridhisha, mashaallah, kijana anasali, na akirudi anasema huyu tunasali naye.
Mama Mariam tunasali naye bedi huyu, hana shida, kijana mzuri. Kumbe kakunja makucha huko. Swala za kubipu. Akishapokelewa tu basi. Hana cha kusali wala nini. Mi mwezi juzi kuna binti nilimuozesha, amekaa kwenye ndoa siku 9. Ya 10 akaomba talaka. Kaolewa na kijana, siku alitoka 7, siku ya 9 kijana akaja amelewa. Anaingia ndani, vipi? Mambo vipi? Unasemaje? Umelewa wewe, achana mimi wewe. Babangu yeye kunkataza pombe, wewe ndio utankataza. Mshenzi nini wewe? Binti akamwambia mimi siingiliwi na mlevi. Hiyo ndoa imeshakufa. Mimi siingiliwi na mlevi. Ndoa imekufa. Na wallahi ilikufa. Nilipigiwa simu nikaenda, baba mbele anambia mimi siwezi kuolewa na mlevi. Navaa hijabu na swali swala tatu. Niolewe na mshenzi anakuja anaelewa. Mimi sitaki. Na ndugu zangu, kwenye uchumba ndio sehemu ya kuweka masharti. Kuna masharti ya ndoa, haya hayagusi. Masharti matano ya mwanamume, sharti la kwanza, mwanamke sharti la pili, mahari sharti la tatu, wali sharti la nne, mashahidi wawili sharti la tano. Haya ikamilika ndoa inasihi. Lakini kuna shuruti fi nikahi, masharti ndani ya ndoa. Haya kuna binti hawaweki. Kuna binti wanaishi ndani ya ndoa wanadhulumika. Kamaliza form 6 ameolewa, kamwambia mchumba wake majibu ya kutoka ya kwenda chuo mimi nitasoma sawa. Badala ya kuweka sharti kama hilo, mwanamume majibu yametoka, binti anamuuliza, anambia mna unataka kusoma nini wewe? Hakutosha, utakuwa unakaa hapo, mimi nitakuhudumia kila kitu. Huyu kaweka sharti kuwa mimi majibu yakitoka unanioa nitakwenda kusoma, unakubali ndio. Ukikataa kama hivi, sheria inamwambia huyu aombe talaka, kwa sababu hawezi kuishi ndani ya ndoa ambayo hana raha, anasononeka. Masharti yaliyopingwa hapa ni yale yanayopingana na amri ya Allah. Basi kuna mwanamke anamwambia mchumba wake, mimi ukinioa sitaki kuishi na mama yako, tupange sehemu yako, sehemu yetu na mama mpangie sehemu. Huyo hafai, sio mwanamke huyo, shetani huyo. Sasa utamkataa sisi na mama yangu, nitaishi na nani sasa? Wako wanawake kabisa wanaambia wanamume, ukinioa mama umpangie sehemu yake, lakini sitaki kuishi na mama mkwe. Rafiki yangu mmoja aliishi na mama mkwe, ndoa yake ilikufa kwa ajili ya mwanamke, kwa mama mkwe. Mimi sitaki. Hilo sharti halikubaliki katika dini, halikubaliki. Sasa haya masharti nimeyataja ndugu zangu, makusudio makubwa ni nini? Makusudio makubwa ni kwamba tutoke hapo kwenye uchumba, lazima uwe makini sana. Usione mambo ya juu juu kakubali tu. Pata kujiridhisha, huyu kijana alikuja kuoa, wazazi wake wako wapi? Binti anaolewa na kijana ambaye hajui kwao ni wapi, ndugu zake kina nani. Yakitokea matatizo hata hajui anzie wapi. Unamuuliza huyu kijana mumeo, mna miaka 3, kwao ni wapi? Umeshawahi kwenda kwao? Umeshawahi kuona wazazi wake? Hamna. Wewe umewahi kuja kwenu wazazi wake? Hamna. Sasa mnawahi nini? Kwa sababu watu wakioana wanaunga udugu. Kwa hiyo mimi nataka kutoa onyo hapa kuwa mtu akipata bahati binti yake kachumbiwa, asiwe na haraka, lazima adadisi ili apate mtu ambaye utamjua huruma wake, utamjua tabia zake, utamjua ibada zake, utamjua Uislamu wake. Sio Uislamu kwa sababu umemuona na kofia, sio Uislamu kwa sababu umemuona tu ana ndevu, wala sio Uislamu kwa sababu umemuona kapunguza kazu. No, hivyo ni vitu vingine vya mapambo. Unatakiwa umuone yeye physically ana tabia gani, upate muda wa kudodosa mtaa anakoishi, familia yao ikoje. La sivyo unakwenda kumwozesha mtu ambaye baada ya mwaka mmoja unadhirikiwa na mambo unabaki umeshangaa. Miezi mitatu tu binti kaachika. Naweza kusikia watu, ulimuozesha huyo, huyo waga hakae na mke.
Wanatafuta 500,000 yake anaoa, kisha baada ya miezi mitatu anaingia zake mitini. Huyu mwanamke ndiye anasikia anaambiwa, huyu mume wako wewe ni mtu wa sita katika ndoa. Maana yake hajengi ndoa. Lakini moja ambalo limekuja katika uchumba, Mtume sallam ametueleza katika hadithi, tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke anaweza akaolewa kwa mambo manne. Sio kwamba anasema ataolewa kwa mambo manne, anaweza akaolewa kwa mambo manne, kwa sababu ni mambo ambayo sisi wanamume yanatuvutia. La kwanza, bijamaliha, kwa uzuri wake. La pili, linasabiha, kwa ukoo wake. La tatu, limaliha, kwa mali yake. La nne, lidiniha, kwa dini yake. Kisha akasema farfadh bidhati dini, wewe unaitaka kuoa fata dini. Tarabati yadak, mkono wako utalamba mchanga. Usipofata dini utapata hasara. Hapa napo sehemu ya pili pana shida, kwa sababu dini haiondoki, dini haiishi, dini ndiyo ina huruma katika ndoa. Mimi nina mtu rafiki yangu kaacha senti kidogo kama 2500. Naambia mkewe, kiasi hichi mke wangu jitahidi kupikia hata ugali na dagaa itatosha. Ndio ile unaniachia hizi? Ndio hizo mke wangu ninazo. 2500. Wewe nenda tu. Wewe nenda tu. Mwanaume katoka, anajua kirudi nyumbani atakuta tadagasa shwashwa, apige dona lake. Shukrani mzee wangu. Amekwenda na rafiki yake, anafika pale analeta mwanamke maji ya kunawa, anawanawisha wote wawili, kisha analeta sinia ina sahani kubwa na sahani ndogo. Sahani kubwa kaweka mkaa na sahani ndogo kaweka mkaa, kafurika kaweka hapo. Haya matatizo ya kuoa wanawake wasiokuwa na dini. Mwanamke asiyekuwa na dini hana huruma. Wanafungua, subhanallah, toba, salie Mtume, Allahu akbar. Na fulani kuna nini tena? Ndio 2500 hizo zinatosha mkaa tu. Kama unaweza kula mkaa kula. Ni kweli 2500 zinatosha mkaa tu. Hakuna mkaa 500, hakuna dagaa 500, hakuna unga wa 500. Lakini huyu hana dini. Hana anachoogopa, anaogopa nini? Mwanamke asiyekuwa na dini anakufanyia lolote. Na maisha ya ndoa ni maisha ya dini. Maisha ya ndoa watu wanahurumiana kwa sababu ya dini. Ndiye maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema farfadh bidhati dini, tafuteni wanawake wenye dini. Usipotafuta mwanamke mwenye dini, mkono wako utalamba mchanga. Kwa hiyo hapo ndipo tunaposimama. Tumalize sehemu hiyo. Ni kwamba moja inayochangia sababu ya ndoa kutokudumu ni kukosekana dini vile vile. Hata kuchagua tu mtu na kukosa dini. Kwa sababu mwanamume, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna zawja la yujaru hatta ma yaj'alahu fi fi imratahu. Mwanamume ndani ya ndoa huwa analipwa thawabu hata ile tonge analopiga mkewe kuweka ndani huwa analipwa thawabu. Yaani ukipeleka chakula nyumbani ujue unapata thawabu. Na ukiwa na pesa mfukoni ukaamua tu kwa sababu zako kuwa siachi chakula hapa, naondoka na hela yangu, wewe unaondoka na laana ya Mungu. Laana Allahu liman mana ahluhu quta. Allah amemlani mwanamume ambaye anawaziwilia watu wake chakula. Magomvi yanatokea, wewe kugombana na mke wako ndio unamnyima chakula. Na hii tabia ya kuondoka bila kuacha matumizi nyumbani wakati una pesa mfukoni imewafunza wake zetu wizi. Unalala unakoroma, anaamka ananyata, anakwenda kwenye suruali, anapiga mikono miwili, anatoa wallet, anaicheki na hela, anafunga, anarudisha.
Alafu anakusubiri wewe. Maliza kuoga, ujipaka mafuta. Sasa hivyo vipi? Hatuna kitu. Niache kwanza nitoke. Tuachie hela hata kidogo. Hamna hela, hela sio wapi? Hela hamna bana. Ni miongo. Wewe nifanyie subira, si ndio natoka? Mwanamke anaona hapana. Mwanamume kafika njiani anampigia simu. Ba fulani, samani. Mbona nimeona kwenye suruali yako kwenye wallet mna shilingi 50,000. Umesemaje? Nimeona shilingi 50,000. Unasemaje mke wangu? Nimeona kwenye suruali yako mna shilingi 50,000. Nakuja. Panda pikipiki rudi nyumbani. Jicho limeshakuwa nyanya. Yaani umefika pala unanisachi. Unanisachi. Shema uba njoo haraka sana. Njoo njoo njoo. Hivi shekhe uliniozesha mwanamke mwizi? Mwanamke afika pahala ananisachi. Anaitoa renti yangu anakuta mna hela, ananiambia Shehe mwanamke anifai. Shekhe hakufai vipi? Ameona pesa mfukoni mwako. Shilingi 70,000, hata ingelikuwa 20. Si uache hata 10 nyumbani. Sasa wewe unatoka pesa ukuacha nyumbani, unakwenda wapi? Unampelekea nani hizo pesa? Na hii ndio familia yako. Unaiziwilia familia yako chakula. Wakati mwingine mtu anafanya hivi, mkewe mjamzito, wallahi anatetemeka kwa njaa. Dini yetu sio hivyo bana. Mwanamke mmoja alimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia inna Aba Sufyan rajul shahih la yu'tini ma yakfini wabni. Ya Rasulullah, kuja kushtakia Baba Sufyani ni mwanamume shahihu. Unajua kuna shahihu na bakhilun. Kuna bakhili na shahihu. Bakhili ni yule ambaye yeye mwenyewe anatumia, hawapi wengine. Shahihu ni ambaye hata yeye hatumii. Yaani ni mtu mwenye hela ambazo zinafanana na laana. Yaani hauli vizuri, hauvai vizuri, haulali sehemu nzuri, lakini una hela. Sio hela za ndagu hizo. Hela za ndagu hizo. Sasa kazi ya hela nini? Kama hauli vizuri, haulali sehemu nzuri, hauvai vizuri, unatafuta za nini? Unatafuta za nini? Lakini basi ungejifanyia ubakhili wewe, sio mtoto wa watu huyu umemchukua kwa dhamana. Huyu ana haki, ana haki ya kulishwa. Na hilo masahaba wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yetu? Akasema umlishe utakapokula na mnunulie nguo utakaponunua, usimtukani, na hata akikosea usihami isipokuwa ndani ya nyumba humo humo. Kwa hiyo ni haki ya mwanamke kulishwa. Na Allah akasema liyunfiku dhi sa'ati min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsa illa ma ataaha. Kila mmoja ndani ya maisha ya ndoa atoe kadiri ya uwezo wake, hakulazimishwa ibe. Yaani utoe kile ambacho ulichopata, utoe. Na akasema man qudira alayhi rizquhu, yule ambaye ana riziki ndogo, falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe hicho hicho Mungu alichompa. Sasa leo inafika pahala mwanamume wa Kiislamu anaondoka miezi mitatu, anamwacha mwanamke ni mjamzito, mpaka mwanamke anakuja ofisini, unachukua simu unampigia, nakwambia shekhe, huyo mwache, nimemshikisha adabu shekhe. Wallahi ingelikuwa ni binti yako ungesema hivyo kweli? Kama ni mtoto wako huyo wa kuzaa ameolewa na mwanamume kama hivyo, wewe tabia zako mbaya, ungesema hivyo kweli? Na nani kakwambia kwa adabu za Kiislamu kwa mwanamke ni kumshindisha na njaa? Nani kakwambia adabu za Kiislamu kwa mwanamke ni kumkimbia? Nani kakwambia? Yaani wewe unaoa na wewe ni Muislamu, unakwenda kuokota mataputapu ya kuozaoza unaleta ndani ya maisha. Unakwenda kufungwa pingu za bure, unakwenda kuingia motoni kwa ajili ya ujinga. Maana huyu ana haki, lazima atapambana na wewe mbele ya Allah. Hatuna ruhusa hiyo. Hatuna ruhusa hiyo ndugu zangu, ya kuwa una uwezo huwezi kuhudumia familia yako. Wallahi unapata dhambi. Unapata dhambi kabisa kabisa. Umlishe utakapokula, umvishe utakapovaa, usimtukani, wala tukabih, usimtukani mkeo. Hakuna ruhusa ya kumtukana mke wako.
Huna ruhusa hiyo. Sibabu almuslimu fusuqun wa qitaluhu kufr, kumtukana muislamu mwenzako ni ufasiki. Arrijalu shaqaiqu nisa, wanamume sisi ni kaka za wanawake, hawa ni dada zetu katika imani. Unamfanyia mambo ya ovyo ovyo tu, kisa ni mke. Mke ana haki bana, mke ana haki. Na Allah amesema fa in atau nushuzahunna, kama watafanya makosa yao katika nyumba zao, mkahisi kuna makosa, dawa ni aina tatu. Ya kwanza fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Yaani mwanamke akifanya jambo ambalo hautaki, sehemu yako ya mawaidha ni chumbani, sio mbele za watu. Kwa unajua mwanamke waga mshenzi sana, mjinga huyu. Utukane mjinga mbele ya mfanyakazi, mbele ya ndugu zako. Huyu mwanadamu bana, ana hisia na yeye. Anayekupa ruhusa ni nani? Fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Mwanamke huwa ufunga mlango, mbele mke wangu, hili mimi sipendi, inanyima raha ndani ya ndoa yangu, nakusihi, nimekuoa kwa mapenzi yangu, najua una akili na wewe ni mwanamke mzuri, tafadhali jambo hili mimi sitaki, nakuomba. Sio mbele za watu. Unapomwita mke wako mbele za watu, huyu mwanamke ni mjinga. Siku tunakutana barabarani, mimi nikakuuliza, hivi yule mjinga bado unayo, unaweza kunijibu? Wewe umemwambia mjinga mbele yangu, mimi nakuuliza, ule mjinga bado mnaendelea katika maisha? Maana huwezi kuishi na mjinga. Mtume amesema mmoja sallam, mmoja wenu akikasirika achunge ulimi wake na mkono wake. Haya mawaidha Imam Shafi anasema yanakwenda mpaka miezi 6 mpaka 9. Ni jambo moja tu, unamwambia mwanamke ajielekea. Unajua kwa nini unapewa nafasi ya kumpa nasaha kwa muda mrefu? Inawezekana alikokulia ndiye kakulia hayo. Ni mwanamke wa Kiislamu lakini hajui kama kutembea kichwa wazi ni kosa hivyo. Anaona kawaida tu. Lazima ukae chini umfundishe. Ikaenda ikafika pahala imeshindikana, miezi 9 mpaka mwaka, wahajuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Kuhama katika malazi ni jambo moja linaloonyesha kama mke anakupenda na aumie kiasi gani kuwa yeye analala kitanda chake na wewe unalala kitanda chako. Hebu wengine wetu sasa akikasirika anachukua begi alafu anapotea. Nani katoa ruhusa hiyo? Yaani kumuhama mwanamke ni kuchukua begi lako ukatoka nyumbani kwako, unamwachia nani nyumba yako? Anashtaki baba fulani, siku hiyo tumegombana, akachukua begi akatoka tu, sikujua kaenda wapi, nikipiga simu haipatikani. Ah, shehe, mimi nimechoka, nimeamua kumwachia nyumba akae tu. Mwalimu unashinda darasa lako. Wewe mwanamume ndani ya ndoa ni kama mwalimu, kila ambalo halikuridhi unalitafutia dawa. Headmaster atakufukuza kazi. Kwa lile darasa mimi naona lina fujo sana, basi naona ubadilishe. Wewe andika tu barua ya kuondoka uondoke. Wewe mwalimu huwezi kumiliki darasa lako. Inakuwaje huwezi kumudu darasa lako? Lazima utafute system. Na ndoa, wewe ni mwalimu, unatakiwa utafute mbinu, sio kukimbilia kuresign. Sasa unamwacha peke yake, unakwenda wapi? Wajuruhunna fil madaji, waameni katika malazi, sio kuacha unatupa nyumba. Basi ungelikuwa unatupa nyumba tu, lakini hata matumizi hutoe. Binti kwao mzee Nzega, kwao Shinyanga, kwao Mbeya, hana ndugu hapa. Unapataje akili ya kupata usingizi na unajua huyu hana ndugu, hana kazi, umemweka ndani? Wallahi ni dhulma, dhulma kubwa sana, ni dhulma isiyofaa kabisa kabisa, ni dhulma ambayo Allah atakuuliza. Huwezi kumnyima chakula, hakuna adhabu ya kumnyima mtu chakula, haipo. Sasa siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tatu, mwanamke anahangaika tu, hajui afanye nini. Anakwenda mpaka ndugu zako, bwana fulani mmemwona wapi? Hakuna nini shemeji? Tumegombana juzi, kamka asubuhi anachukua begi, sijui kaenda wapi. Leo siku ya nne simuoni. Kama hujajitayarisha kuoa, jiandae kuoa. Hebu jiandaa, andaa saikolojia yako kuwa unakwenda kuoa. Kisha Allah akasema wadribuhunna. Hii stage ya mawaidha imefika pahala haiwezekani, wachapeni. Kuchapa na kupiga ni vitu viwili tofauti. Mwanamume hampigi mwanamke, anamchapa. Na kuchapa kuna maelezo mengi.
Kabisa afya ulionayo ukimshika mwanamke hapa hawezi akalia. Unambana kabisa mkono hapa. Atapa viapo vyote na atalia hapa tu. Unamwacha nenda zake. Unampiga mwanamke kichwa. Kabisa ndo kabisa. Kweli mwanamke anapigwa kichwa. Goti hili. Piga, piga la kifua, piga, piga la mdomoni. Kupiga kwa aina gani huku sasa? Mtume sallam anauliza, ayadhribu ahadukum ra'atahu darbata al-abid, hivi mmoja wenu anaweza kumpiga mke wake kama anapiga mtumwa? Yani mmoja wenu asimpigi mkewe kama anapiga mtumwa. Anasema fala'allahu yudaji'u fi akhir lati, unampiga hivyo huenda mwisho wa usiku ukataka kulala naye, ushamtoa madamu, pua alisabiki tena, jicho limevimba, mpaka mtu anakutana naye kwenda hospitali, wewe uko na pikipiki, nini baba fulani kafanyaje? Ndio acha uchukuliwe hatua bana, acha uchukuliwe hatua kabisa kabisa. Wewe fikiria mtu mpaka anamuuliza mwanamke uligongwa na pikipiki, anasema hamna baba fulani alifanya sana, piga ngumi ya jicho. Jamani, yani ndoa zimefika pahala hakuna huruma kiasi hicho kabisa kabisa, ngumi ya jicho, kichwa. Wallahi, na mwanamke ambembelezwa, basi mama yaishe, basi mama yangu, mume ndoa jinsi alivyo, msamehe tu. Wallahi anavumilia mwanamke, anaendelea kukaa. Wallahi Mungu ape thawabu sana wake zetu, wanatuvumilia mengi sana, mengi tena ya ujinga, mengine nikasema ya kipumbavu. Tutafika kwenye maudhui hiyo ya wale ambao wanazini nje, wanaleta watoto ndani ya nyumba. Analeta mtoto wa zinaa. Unajua mtoto wangu wa ujana huyu, siwezi kumwacha, nimempa jina la baba yangu, unataka kaa, kama hutaki ondoka. Yaani mtoto wa zinaa ndiye anataka ndoa yako ife. Huu taratibu wa wapi? Mimi kwangu nijenga pale Nyamanoro, alhamdulillah, sijisifu. Lakini nilikuwa na jirani alimpiga mkewe mpaka mimba ikatoka. Huyu mama akafa. Na alikuwa ni mama wa nchi jirani hapo. Kaambia leta maiti huko. Aliambiwa oa maiti. Utaoa maiti wewe. Si ulikuwa unakaa naye bila ndoa, huyu utamuoa. Kwa wenzake walichanga pesa uchagari kwa kapeleka, utamuoa huyu milioni 12. Utamuoa maiti. Haizikwi mpaka umuoe. Na alifikia na moja kwa moja ndani, hamna cha nini wala nini. Lakini kisa cha kumpiga ndiyo maudhui yetu. Yaani yeye ana hawara akampigia simu. Nasikia wewe ndio unatembea na mume wangu. Mimi hata mume wako mwenyewe ananifuatafuata na nini? Mume alipokwenda akaambiwa mke wako alipigia simu. Alafu kanitukana sana. Na wanawake kwa vitimbi na vituko ndio wenyewe. Kaanza kulia. Yaani tukana, naonewa mimi, natukana sana. Yaani mwanamke wala kumtukana. Katoka huko amejaa. Kaenda kamshika mtoto watu, piga mpaka mimba ikatoka. Hivi la ilaha illa Allah ina kazi hapo? Tabia nzuri, kabla haujafanya jambo jiulize wewe, haya nataka kumtendea mwenzangu, nikitendewa mimi nitafurahi? Ndio tabia nzuri hiyo. Wewe una hawara, jiulize, mke wangu akiwa na hawara itakuwaje humu ndani, mtakalika? Jiulize hilo, ndio utapata kujua nafasi ya ndoa yako na nafasi ulipo ni nani. Mwanamke anatoka nje na anatazama, anaambiwa ile kule gari ya mume wako imepaki kwa kina fulani, ana bibi pale. Na ukirudi nyumbani unaingia na uso wa limao, mkunja uso kabisa, usiulizwe kuna habari gani hapa, kuna nini? Simu zote umeshafunga, umezizima chini ya mtu. Haufungui simu mpaka utoke uani ndio unafungulia mbele huko. Sasa mwanamke ajichanganye, simu ipige apokee. Michezo mingine mnaona mnadhani ni maskara, ni kweli.
Mtu anatoka bafuni mbio, simu yangu inaita kwenda kuna nini? Nilikuwa na wai, unajua nizani ni boss. Kumbe anaogopa, ana mambo manyang'ana manyang'ana yamekada na simu yake. Hizi sio ndoa za Kiislamu. Sio ndoa za Kiislamu. Allah akasema wahujuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Wadhribuhunna, wachapeni. Fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, wakikutiini msiwatafutie njia zingine za kuwaudhi. Yaani kuna mwanamume ambaye mmeshamliwa na mkeo, lakini ule ugomvi mlioamliwa wewe bado uko kwenye akili yako na ulimi wako. Kila mwanamke akifanya ukumbuke jinsi nilivyokufanyia, unaendelea eti utaniona tu. Nyinyi si mmeshasuluhishwa? Si ameisha? Kuendelea kumkumbusha maana yake nini? Juzi nilivyokupiga fimbo zile hazitoshi. Hivi ndio utanijua mimi ni nani? Katika dini yetu mkishasuluhishwa yameisha. Sio katika tabia nzuri kuendelea kutaja sababu ya ugomvi wenu. Mmeitwa na wazee, mmewekwa chini, kwa sababu ni stage ya tatu. Ile ya ndani imeshindikana. Sasa wanakuja watu. Wa in khiftum shiqaqa fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islah yuwaffiq Allah bainahum. Wa in khiftum shiqaq, mkahofia kuwa hapa kuna ugomvi unaweza ukaleta balaa ndani ya ndoa haraka sana, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, apatikane hakimu upande wa mwanamume na upande wa mwanamke. In yurida islaha, Allah anasema kama wataka kusuluhisha, yuwaffiq Allah bainahuma, Mungu atatia tawfiki. Hili ni ndani limeshindikana, kila mnavyozungumza hamuelewani, wanakuja wazee. Kuja mjomba wako ni mheshimiwa au kaka yako au baba yako, na yeye anakuja baba yake kaka yake, wanakaa mnagombea nini watoto wetu? Shida ni nini? Sasa sikiliza majibu. Mzee, mimi naona sijui utasamehe, lakini mzee awe sema tu hivi, huyu mwanao ulimuokota wapi? Mke wako wallahi umepeleka posa, amekuzalia watoto, mmegombana, unamuuliza baba yake alimuokota wapi? Tuwe na adabu bana. Huko ni kumdhalilisha mke wako na kumdhalilisha mzee wa watu. Basi angalau uwe na lugha nzuri ya kumwambia mzee, kwa kweli tuna jambo tunafutania, tujapatana, mimi namlingania avae hivi, yeye hataki, babangu nisaidie, mimi mke wangu nampenda, lakini namlingania avae Kiislamu, hataki. Na mama fulani, shida gani hutaki kuvaa Kiislamu? Kuna mwanamke anasema mimi hizo nguo nikivaa nasikia joto sana, siwezi kuvaa. On the spot. Siwezi kuvaa kwa sababu haya manguo yana joto. Baba umemsikia? Sasa mwanangu, kwani Mwanza hii ina joto kuliko Maka, wanawake wanavaa hijabu? Baba, mimi ndio msimamo wangu. Mzee, unaweza tufanyeje mzee? Baba, maelezo aliyatoa mimi mwenyewe nashangaa mwanangu, si tufanyeje? Sasa mzee, nenda naye basi. Nenda naye nyumbani. Labda akikaa miezi miwili mitatu ataona umuhimu wa ndoa yake, atakuwa amejifunza. Hili linakubalika. Hili sheria inalikubali. Sio wewe unaacha unamterekeza kwa sababu ana tabia ambazo haiwezekani. Sheria inakubali. Ende nyumbani akapewe nasaha, anasihiwe, anasihiwe, aone arudi kweli nafanya makosa, arudi. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni kuwaunganisha watu wawili wapeane raha. Wapeane raha. Lakini 95% ya kesi zinazokuja kwenye mabaraza yetu, 70% ni makosa ya mwanamume. 70% ya kesi zinazokuja wanaume ndio wanaongoza. Na sababu ya kuongoza aya yao ni moja tu. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Hatukatai, ni kweli kabisa, Wewe mwanamume ndio umepewa usimamie ndoa. Lakini kweli hii ni hekima na akili. Nyumba imechafuka, unataka kupaka rangi, huna hata rai ya kumwambia mkeo, mke wangu njoo, hii nyumba yetu sasa hivi rangi ni ya muda mrefu, unaonaje tupake rangi gani sasa hivi? Na senti kidogo nataka ninunue rangi. Tupake cream, tupake light blue, basi tupake cream. Sawa. Lini? Kwa sababu Jumapili ndio tutoke, waje kupata Jumapili. Jumapili hatutoki, waje kupaka Jumapili. Lakini wewe mwenyewe unaamua tu hapa ndani papakwe rangi na Jumapili nitawatuma wapaka rangi. Mwanamke yuko anapika, mama kaa vizuri, tupishe tutapaka rangi. Tupishe tutapaka rangi. Unataka mzee ndiye akasema tupake rangi. Tunakuja na rangi, tupishe tupake rangi. Baba fulani umewatuma watu kupaka rangi. Ondoka bana upake rangi. Sasa unataka nini wewe? Wewe ni nyumba chako. Wallahi ni sahihi hiyo. Yaani hata kukuuliza umewatuma watu waje kupaka rangi, wewe unafoka. Wapisha pake rangi, unataka nini? Unadhani nimetoa hela ifanye nini? Hutaki nyumba yake rangi. Baba fulani mbona kushirikisha? Nishakwambia rijalu qawamuna ala nisa. Niseme mara ngapi haya hii ya Mungu wewe unisikii? Ndio rijalu qawamuna ala nisa hiyo. Ndio usimamizi huo. Hapana. Katika sulh Hudaybiyah Mtume sallallahu aliwaambia masahaba tutaingia Maka. Kufika pale kwenye viwanja Hudaybiyah, Makureshi wakasema tutaki muingie Maka. Wakamtuma Uthman akaenda kwenye sulhu mpaka wakafanya bai tahta shajar. Uthman amekufa, kwa tayari masahaba wajitoe wapigane. Mtume akatoka akamwambia masahaba, mimi nakuombeni mchinje. Hatuwezi kufika Maka, tutakuja mwaka ujao ndio tutakuja Maka. Naomba mchinje tule hapa nyama zetu na nini afu turudi zetu Madina. Masahaba wakagoma. Hawakumwambia tuchinji. Walikia goma kwa vitendo, kila mmoja kaa pembeni. Tule mbona tutafika Maka bana. Mimi sichinji bwana. Mimi sichinji bwana. Mimi sichinji. Mtume akaona kabisa masahaba hawana utayari wa kuchinja. Akarudi kwenye hema lake. Akamwambia mkewe, watoto wetu wamekataa kuchinja. Mwanamke huyu akamuuliza, umewaambia? Nimeshawaambia wataki. Akaambia, toka wewe uanze kuchinja. Anza kuchinja wewe, kisha mwite mmoja akunyoe, watachinja. Huyu si mwanamke. Sasa ametoa ushauri, na ushauri ambao umeandikwa kwenye tarehe. Kumbe mke wangu na mke wako wanaweza kutushauri. Tuwape nafasi ya kutushauri. Tukitaka kufanya maamuzi tuwaite, tuwashirikishe. Wala mambo mengine hayahitaji hata mlolongo wala nini. Kumwambia mkeo tunataka kupaka rangi. Kwani ukimwambia tunataka kupaka rangi akapendekeza rangi, wewe huipendi, ukamwambia hapana mke wangu, hii rangi unajua kichafuka kuosha ni shida. Hapana, tupake hii. Basi kapaka unataka. Lakini umemshirikisha. Kuna watu ambao katika maisha yao hawataki kumshirikisha mwanamke na chochote. Hayo sio maisha ya ndoa. Hayo siyo maisha ya ndoa. Ndoa za Kiislamu haziko hivyo. Mtume alimshirikisha huyu mama mtukufu huyu, rai yake ikapita. Na kweli Mtume alipotaka ndani ya hema lake akaanza kunyolewa, akachinja, masahaba wakachinja. Washawiruhum fil amri, tunawashauri, tunawashirikisha, tunawapa na wao nafasi. Mtu ukimshirikisha katika jambo lako unamuonyesha kuwa na yeye ni lake. Unafanya jambo mathalan kununua kiwanja, unanunua kwa siri na karatasi unaficha. Anapata taarifa mkeo, anakuuliza wewe, shika adabu yako usinifuate, shika adabu yako tena ukome kabisa kuuliza mambo ya ujinga. Hatuishi hivyo na wake zetu, hatuishi hivyo. Na min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha, katika dalili zake Allah kuwa yupo ni kukumbieni wake zenu ili mpumzike. Mwanamke ni raha, mwanamke ni pumziko, mwanamke ni starehe.
Nyumba ina friji ndani, nyumba ina makochi, nyumba ina TV, lakini mkikaruzana hii friji maji ya baridi hakuna anayekunywa. Mkafika pahala mwanamume amekasirika na mwanamke amekasirika, maji huwa hayanywewi. Unaweza ukafika ndani ukakaa, TV haijawashwa, hujui imewashwa ikuwashwa. Kwa sababu Allah amewaleta wanawake litaskunu ilaiha, mpumzike. Si tupumzike na wao pumzike. Mapumziko ya kimwili na mapumziko ya kimawazo. Ndio nilikuwa nawaambia mama zangu hapo juu. Wewe mwanamke mzima wa Kiislamu unamaliza kupika alafu kujipodoi. Mjinga wewe. Umekaa na majasho jasho yako unanuka majasho. Majasho ya nini sasa? Umeshamaliza kupika, jipodoe. Leta wanja, leta lipstick, leta perfume, jipodoe mpaka mmeo akija akuulize, unataka kutoka? Naambia, nilikuwa nakusubiri wewe tu. Naambia ni nyie ni sababu moja miongoni ya sababu wanamume hawapati raha ya kukaa hata ndani ya majumba yao. Kwa sababu Mtume amesema sallam, waliyasaka baituka, nyumba yako ikutoshe. Yaani mwanamume wa Kiislamu anatakiwa apate muda wa kukaa nyumbani kwake kama hana shughuli za kushughulisha. Sio kwako ni majobless tu. Nenda nyumbani ukae na mkeo. Mmekaa mnatazama TV pamoja, mnazungumza, mnafanyaje? Tukalale, mnazima TV, mnakwenda kulala. Sasa mwanamke anaingia kitandani saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 wewe ndio unaingia. Wewe ni polisi. Hata polisi ana siku ya doria na kuna siku anapumzika. So ana doria wa polisi. Unaingia saa 8 ya usiku nyumbani kwako. Mtoto watu kishapaka wanja umeliwa na mto, kapaka lipstick imeliwa na mto, kapaka poda imeliwa na mto, kaweka perfume, perfume imeisha, mdomo umeshabadilika, alikuwa ameswaki. Wewe umeshashindwa kwenye ndoa hapo. Umeshapigwa bao tayari, umeishiwa. Raha ya wanandoa, mnazima TV mnakwenda kulala pamoja. Ndio raha ya ndoa hiyo. Si wakati tunakuwa tunaambiwa na kina Sheikh Sabit Gongonga, mwalimu wangu alikuwa anasomesha pale Ghazali. Anasema hiyo ni raha ndani ya raha. Mwalimu wa usulu dini hiyo ni raha ndani ya raha. Umekaa kwenye TV, mkeo amekaa hapo afu kulalia hapo. Unamshika shika nywele kumtazama TV. Raha wallahi. Watoto wameshaenda kulala, nyewe wawili tu. Ndio ndoa hiyo. Haya unayemfanyia baba yake hawezi kumfanyia, ndiye maana akakupa wewe mwanaume. Baba ana uwezo wa kumlisha, ana uwezo wa kumpa, lakini haya hawezi kumfanyia. Wewe ndiye unayemfanyia. Na ukiingia saa 7 au saa 8 usiulizwe. Sinishakwambia usinifuatefate mambo yangu. Utakuja kuumiza wewe. Kama usinifuatefate. Usinifuatefate. Usinifuatefate mambo yangu, utakuja kuumiza. Wanawake walivyo na huruma, hawezi kulala akapata usingizi. Huyu ni mwanadamu, anaweza kapata lolote, anaweza kapata shida, mimi nalalaje? Na wengine mwanamume anagonga mlango tu, hata kama watoto walikuwa sebuleni wanakwenda chumbani. Maana ugonga mlango, nani mimba fulani, fungua. Fungua mlango unaingia. Ukiingia tu mwanamke kutazama nani, huyu anataka kusema jambo. Anajitayarisha. Nani kaweka ile barika hapa? Hii kanzu inafanya nini hapa? Hivi vitabu sikwambia uweke huko. Alafu ili yani hata hujakaribishwa vizuri maskini, umeshaanza kuuliza, umesha paniki. Hakunaga nyumba ya hivyo. Hakuna nyumba ya hivyo. Nyumba hivyo haina raha. Na ziko nyumba miongoni mwetu za ndoa kabisa. Lakini wallahi thumma wallahi nakuapieni, mwanamume akisafiri mke anafurahi, anapumzika. Maana sisi tuna walimu wengi wa ndoa. Kuna mtu mwingine anamwozesha mtu, anamwambia ukitaka kuingia nyumbani kwako, ingia na uso wa kidume, sio unachekesha chekesha. Mwanamke sio kumchekea. Mwanamke sio kumcheka, utacheka na nani sasa? Yaani ingia na uso wa limao. Ukiingia unafika umekunja uso, umekaa pale, eti ndio utaonekana kidume. Mpumbavu wewe. Wewe sio kidume. Sasa huyu mtoto wa watu umemleta, wa kumchekesha ni nani? Nani wa kumchekesha na huyu mtu? Huyu atachekeshwa na nani? Wewe umeingia umenuna. Hata wakija shemegi zako.
Wewe na kitabu tunasoma gazeti. Shemegi za hapa nzuri, za masiku nzuri. Ewa na mjambo tu jambo. Sasa shemegi yako akutazama anaona dada, sisi tunakwenda. Haya, karibuni tena. Watu wamekupa mke, hata unawaona huwezi kusimama ukafurahi. Ukaagiza soda, leta nanasi tumenye, leta maembe. Karibuni sana shemegi zangu za masiku. Jamani leo mmekuja kutembelea ghafla. Karibuni sana. Karibu shemegi. Huyu shemegi yako ambaye wewe unataka kumnunia ndiyo siku ya ugomvi atakayekusaidia. Maana iko siku mtakoruzana afu unakwenda kwao kutaka umrudishe mke wako. Nasema nani yule? Huyo bana hataki baki hapa na kitu huyo. Fika kwake wewe unaenda kula bana. Hakuchekei, ananuna. Shemegi unaumwa? Una matatizo? Sina matatizo. Sasa mbona umekaa hivi? Mimi ndo jinsi nilivyo tu hivi. Huwa sichekicheki ovyo ovyo. Uchekicheki ovyo ovyo wewe nani bana? Kutabasamu kunatia afya. Mtume sallam alikuwa na shemegi yake anaitwa Khawla, dada yake Khadija. Alikuwa akija anasimama, anatoa kilemba chake anaweka pale, anamwambia kaa hapa, kaa shemegi, karibu sana. Leta mbuzi, anachinja mbuzi. Mtume alikuwa na nguvu. Anachuna mbuzi mara moja, anakatakata, chukua nyama peleka nyumbani. Shemegi huyo bwana ni mtu muhimu sana kwako kwenye ndoa, sio mtu wa kumfanyia jeuri. Ndio maana wanaume wengi ndoa zinakuwa wakati mwingine ni ngumu, kwa sababu linakuja jambo kutoka kwa mwanamke anaona yahusiki. Mimi bana sikuoa familia nzima bana. Sijaoa familia nzima. Mimi nimekuoa wewe. Kila jambo simu kwangu tu bana. Mimi sijaoa familia nzima. Mjinga wewe. Hujaoa familia nzima. Umejiunga na nani? Aliyekuozesha nani? Mtu ana fahari, anakwenda kwenye kikao kwenye kwake, anataka kuolewa shemeji yake. Hela ipo, anasema mzee mimi nitatoa ng'ombe. Asante, asante. Watu wakitoka nje, mume fulani, mashaallah. Wallahi katoa ng'ombe. Mwanamume anajielewa. Mimi nitatoa ng'ombe 500,000. Na hela yangu mzee ya ng'ombe hii hapa. Nitatoa na maji ya kunywa. Baba anaona kweli nimeozesha. Sikuozesha mjinga mjinga. Mwanamke anataka hisani. Mwanamke anataka wema. Mwanamke anataka kumjali. Sasa unaishi ndani ya ndoa na mwanamke kama wewe na yeye ni maadui. Kila mmoja anamchunga mwenzie, akimpatia nafasi atamuua. Hakuna ndoa za hivyo. Hakuna ndoa za hivyo. Mtume sallama amesema sana, astausu binisai khaira, wahusieni wake zenu khaira. Kaeni nao mwambie maneno mazuri, maneno matamu. Mwanaume upikiwa chakula, mwanamke, nikuelezeni ndugu zangu, kitabu chetu hapa ni Tuhfatul Arus. Sema mwanamke hata ukimpa kazi ya kupika, kwa mke wangu kesho ninahitaji chakula fulani, anaona raha. Unaweza kumkuta anatembea pale uani hana hata viatu, anataka atengeneze chakula standard. Alafu wewe unafika kwa bahati mbaya kupiga tonge la kwanza, hii chakula gani hichi? Ulikuwa wapi kuchagui mawe na hivi vyakula vya aina ndio wastaki mimi kabisa. Mwenzako kahangaika toka saa 4 anaandaa chakula kwa ajili yako. Au chumvi imezidi unapandisha kweli kweli. Huwezi ukasema huyu ni mwanadamu, wewe kuishi na malaika. Moja katika faida ya kuishi ndani ya ndoa ni kuchukulia udhuru ya yale matatizo, mapungufu ya mwenzio ukayabeba na huku unashauriana. Sasa kama hutochukua mapungufu ya mwenzio ukaona huyu sio malaika, huwezi kuishi na mwanamke. Na ndoa yako haiwezi kuwa ndoa raha, itakuwa ndoa shida kabisa kabisa, itakuwa ni ndoa mbaya sana sana. Na mimi ndio ninawaambia ndugu zangu, na hapa niseme, kichaa uliyemzoea ni bora kuliko kichaa ambaye hujamzoea. Kichaa uliyemzoea ni bora kuliko kichaa ambaye hujamzoea. Yaani maana yake kichaa ni zile tabia za mwanamke na tabia zako wewe. Ukishaishi na mwanamke ukajua weakness zake ni 1 2 3, huyu umeshamjua. Na wala usizani ukimwacha huyu utakwenda kuoa ambaye atakuwa neutral, hayupo. Ni watu wengi anaoa mpaka anajuta, la wallahi nimeoa lakini Sheikh Mauba mwanamke huyu tofauti na Mama Aziza bwana. Hakuna siku Mama Aziza kawahi kunifokea. Yaani huyu nikimwambia wewe unajua ni anatoa mwiko, unajua nini? Unajua nini?
Wewe unadhani fulani unampiga, mimi sipigwi hivyo. Kumtisha tu. Unajua ndio kwambia anachukua mwiko, unasemaje? Mimi najua tabia zako za kupiga. Mimi nimekuja nimejiandaa, mimi hunipigi. Ukitoka barabarani ukikaa unawaza la mwanamke huyu kumtisha tu kabeba mwiko. Hapa itakuwaje? Ndio. Kaolewa, anajua tabia yako nikipiga. Sasa yeye kajiandaa, ukitaka kupiga nichukua mwiko. Ili ukimtoa ngewe nenda kutoa ngewe. Hawa ndio wake zetu. Hawa ndio wake zetu. Litaskunu ilaiha, mpumzike. Unaoa, una matumaini makubwa unapooa. Lakini unaweza ukakosa kupata matumaini kwa tabia yako unayoingia naye ndani ya ndoa. Umeweka tumuhati nzuri nyingi, lakini kutengeneza mipango ya jinsi mwanamke atakavyoishi na wewe. Ndiye Allah anasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma. Allah ametia kati ya mke na mume mapenzi na huruma. Ndugu zangu, malalamiko mengi ya ndoa, wallahi wake zetu wanalalamika hatuna huruma. Hatuna huruma wallahi. Hatuna huruma. Tuwahurumie wake zetu. Tumekabidhiwa na Allah. Tuwatendee wema. Mapenzi na huruma, mapenzi yaliyomo ndani ya ndoa ni hubba almustaqilla, ni mapenzi yanayojitegemea, hayapatikani kati yako na baba yako wala dada yako wala na mama yako. Haya ni mapenzi rasmi kwa ajili ya mke na mume. Sasa kama una ndoa alafu hujui ndoa ina fadhila, kama una ndoa hujui ndoa ina kheri, kama ina ndoa hujui kila unachokitenda Mungu anakupa thawabu, basi kaa bila ndoa. Chochote utakachonunua ndani ya ndoa Allah anakuandikia thawabu. Chochote utakachofanya ndani ya ndoa Allah anakuandikia thawabu. Chochote. Tuwatendee kheri. Allah aliposema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, amejalia kati yenu mapenzi na huruma. Huruma unapatikana katika muamala. Unaingia nyumbani kwako unamkuta mkeo kajinamia, macho mekundu kama alikuwa analia. Mke wangu, habari za hapa, kuna nini? Nipigiwa simu nyumbani, mama ameanguka ghafla, wamemkimbiza hospitali, sijui mama yangu ana hali gani, anaanza na kulia. Wamempeleka hospitali, si basi. Sasa nini? Sishapeleka hospitali. Wewe nini bana? Umeniletea ugali wangu nile hapa. Kama unanungunika watu ushapeleka hospitali. Mwanamke anaambiwa hivyo kweli? Yaani anakuona kumbe huyu hajali. Mama yangu namwambia ameanguka ghafla, wamemkimbiza hospitali. Yeye anasema basi siko hospitali. Hata kuinua simu apige aulize, jamani kuna nini huko? Nije tufanyeje? Mama na hali gani? Pole mke wangu. Hivi mama kaanguka kweli? Subhanallah. Ya Allah msaidie mama yetu ya Rabbi. Pole mke wangu, wallahi sijui itakuwaje. Hebu kidogo. Jamani kuna habari gani hapo? Salama, lakini tuna shida. Shida nini? Mama mkwe wako kadondoka, lakini tuko hospitali. Kumekuwaje? Anaendelea kuchukua vipimo. Sawa, ka fulani, sheikh fulani akutumia pesa kidogo hapo. Mbele ya mke wako anaona, nimetumia 40,000 kama kutoka kuna dawa na nini. Alafu sitakwenda kesho asubuhi. Pole mke wangu. Mwanamke anahisi huyu ni mwanaume. Yaani mwanamke anataka akiwa ana majonzi uonyeshe na wewe una majonzi. Yaani ushirikiane naye katika majonzi aliyonayo, ndio mke huyo. Na wallahi hata kama huna kitu, mke atakuthamini sana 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 sana. Au unakaa asubuhi unataka kutoka, mwanamke anakuambia baba fulani, hata kama unatoka mimi najisikia naumwa, sijisikii vizuri. Sasa unaumwa, siende hospitali, mimi ndio daktari. Wewe nini bana? Hata kama unaumwa nenda hospitali, kwani mimi daktari? Unavaa viatu unatoka. Mjinga wewe. Wewe ni mjinga ndani ya ndoa. Yaani mkeo anakuambia mimi najisikia naumwa, alafu anambia mimi sio daktari. Wewe sio daktari. Wewe ndio wa kwanza wa kurudi ukakaa. Njoo mke wangu. Ndio maana jana nilikusikia na mwili wa joto sana. Kwa hiyo tufanyeje? Ndio nataka kwenda kazini, kazi za watu hizi. Basi au twende kwanza maabara ukacheki. Hapana, basi nenda tu. Sio niende nao naumwa. Sio ni vizuri kwenda naumwa, lakini kazi za watu.
Hapana, nenda tu basi, hii 10,000 nenda ukacheki, labda na malaria. Huyu anaanza kupata afya kisaikolojia kuwa nina mtu ambaye nikiumia na yeye anaumia. Ndio mwanaume huyo. Kuna wakati fulani wake wa Mtume walichachama, Mtume alimwambia Aisha, wewe tulie. Jamani tulieni. Naomba mnisikilize, mimi ndiye mume wenu, tulieni. Lazima Mwenyezi Mungu ametupa uwezo sisi wanamume wa kujua kuwashawishi wanawake, wa kujua kuishi na wanawake. Kwa hiyo kama hausimami nafasi yako, ndoa itakuwa ni matatizo tu. Ni matatizo. Na sana inakuja kunako majibu. Majibu ndio magumu sana. Lakini unaonja chakula kisha unacheka, mke wangu wewe, mashaallah. Hivi mke wangu wewe ulisomea kupika? Hapana. Kwa nini? Yaani ulivyoziunga hizi mboga sijawahi kuzionja pahali. Hebu wewe fulani kamletee mama yako soda. Mwanamke anacheka. Mume wangu, na hapo ndio nilipika mbio mbio tu. Ningelikuwa nimekaa vizuri ungeshangaa. Siku zinakwenda. Siku zinakwenda. Na huyo wa hivyo anaweza akakata miezi 3 hana habari ya nyumbani kwao. Hata miezi 6. Kwa sababu una replace nafasi ambayo ingelikuwa baba akawa mama kaka, wewe ndio umesimama hapo. Lakini ndoa nyingi zenye matatizo wanawake hawaishi kwenda makwao. Kwa sababu anaona amebanwa, acha akapumzike. Acha akapumzike. Nangu nipe ruhusa nikae nyumbani hata wiki moja. Kuna nini? Hapana, kichwa changu sio kizuri. Mwanamke unayempa maneno mazuri, unamliwaza, anaomba ruhusa kwenda. Wallahi haombi ruhusa. Haombi ruhusa. Na kuna mwanamke anakuja ofisini na kuambia, shekhe, mimi nimekaa kwenye ndoa kwa ajili ya watoto tu. Lakini visa anavyonifanyia kaka yako sivyo. Sivyo. Na mengine hata wapo hawezi kuyasema. Mwanaume wa Kiislamu. Subhanallah. Subhanallah. Yaani hivi ukimpa mkeo pesa ukamwambia tu pesa hizi tumia 1 2 3. Ile change imebaki kama shilingi 700, 1000, 1500. Huwezi kumwacha kakaa nayo. Tena unaiomba na jicho limekutoka, wewe leta hela yangu hapa. Leta hela wewe. Mimi siliwi ganji bwana. Mimi si mwanaume mjinga, mimi ni mwanaume kidume. Siliwi ganji. Nipige hesabu kuna 1200 naiomba hapa. Wanawake wapendi mwanaume bakhili kupita kiasi. Nilikuwa nimegusa kisa cha yule mwanamke alimshtaki mume wake Mtume, Aba Sufyan rajulu shahih. Baba Sufyan ni mwanaume shahihu, hanipi kinachotosha mimi na watoto. Mtume alimwambiaje? Khudhi matakfiki wala tasrifi. Chukua kinachokutosha usifanye uharibifu. Chukua hela ya matumizi usifanye uharibifu. Hey. Mwanamke anampenda mwanamume ambaye sio bakhili. Bakhili mwingine unakuwa ni kupita kiasi. Na hasa wale ambao tumeoa wanawake wana watoto wao wamewazaa sehemu nyingine. Wallahi, mke wako ana watoto wawili, unaingia na maembe sebuleni, unamenya yote unakula, watoto wakutazama. Kisa ni watoto wa mke wako. Mjinga wewe. Sasa mwanamke atakupenda nini? Wallahi atakupenda wa nini? Atakupenda wa nini? Ukipenda boga penda na ua lake. Unamaliza kula, unaosha mkono, unaosha TV. Mama anaingia, baba kaja hapa, mama amemenya maembe mawili kala hakutupa. Yesu watoto wake ndio maana kuwapa. Yesu watoto. Wewe mwanamke hawezi kukaa ndoa hiyo. Ataondoka tu. Ataondoka tu. Lakini mwanamke anataka umpendee watoto wake. Umemuoa nao. Hata ikifika kama hivi hivi imefika, unaponunua nguo anza kuwanunulia watoto wake. Si umekubali utamuona na watoto? Anza kuwanunulia watoto wake. Kisha ndio utafute nguo za watoto wako. Wewe haitokuuma sana. Lakini umekwenda kununua nguo za watoto wako umeleta, alafu anakuuliza mume wangu vipi hao wengine? Ngoja nione kesho. Anawaza huyu mwanaume gani ya Rabbi?
Ananibagulia watoto hivi kweli huyu? Hapa hakuna kheri yote. Hakuna kheri yote, hakuna kabisa kheri yote. Sasa huyu unaishi na mwanamke ambaye ana dukuduku ndani ya nafsi. Na ndugu zangu, nikuambieni, muda wetu umekwisha. Hakuna kitu kibaya kama unaishi na dukuduku. Wako baadhi yetu mkewe akimkosea hasemi, lakini anasema huyu mwache, ataingia kwenye 18 zangu, wewe ngoja tu. Mwache afanye, acha nimtazame, alafu atakapoingia tena kwenye 18 atanijua mimi ni nani. Hayo sio maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni ya kupeana nasaha. Jambo hili mimi sipendi. Sipendi kabisa. Mwisho kuingia hapa nyumbani kwako ni saa 1. Ikifika saa 1 sitaki nisikie uko nje nyumbani kwako. Lakini leo kachelewa, muache tu. Ngoja tuone kesho. Akichelewa atanijua mimi ni nani. Watu wengine wanapigana katika vitu hata sio vya msingi. Na kina mama nimewambia, una jambo we na mumeo ambayo halifai, usikae nayo rohoni, mwambie mume wangu, mimi hili halina afya kwenye ndoa yetu. Kwa sababu shida iko ukiweka jambo katika nafsi yako ambalo unaweza kumwambia mwenzio, sheitani analikuza. Sheitani analikuza na analiwekea maswali, analiwekea na majibu. Na mwanamke ndivyo hivyo. Badala ya kuuliza ananyamaza, anasema huyu mwanaume kisha nichoka. Anajibu ndiyo kanichoka. Shida imeanza. Ghafla tu mimi naona umenichoka, afadhali niende kwetu. Aliyekwambia umekuchoka nani? Kama umeona kuna jambo ambalo halina afya, sema. Usisemi tu kuiambia nafsi yako, huyo ni shetani. Na ndio maana hapo wanazuoni wanasema usiishi na mkeo kwa dhana. Mwingine anafika pale anamtukana mkeo, wewe malaya, mwanamke malaya, ushanishinda. Anakuambia kama mimi malaya niache. Na kwenye kikao hivyo hivyo. Sheikh unamsikia sema malaya, mimi naomba talaka yangu. Sheikh unamsikia? Hataki kuambia mwanamke. Sasa kumwambia mwanamke ni kumwambia malaya. Hiyo ni sifa nzuri kweli? Mke uliye naye ndani kwako unamwambia malaya. Wewe unaona ni sifa hiyo? Wewe kumwambia ni kama umethibitisha kuwa ni malaya, muache. Lakini hawezi kuwa ni malaya afu unaishi naye. Mnaishi naye vipi? Unaishi na mwanamke malaya? Hao ni watu ambao midomo yao haina adabu. Yeye kwambia na wewe malaya. Kwa nini kakwambia wewe ni malaya? Kwa nini kakwambia wewe ni malaya? Watu wote watakuja. Yaani mwanamke anatukana mimi malaya. Na jamii yetu kwa bahati mbaya ilivyokaa, mwanamume anaweza kuwa hana mke, lakini jamii haimsemi. Inamsema mwanamke tu. Yaani mwanamke akishakuwa hana mume, huyu ni malaya. Yule mwanamke pale hanaga mume, yule ni malaya. Wallahi sio tabia za Kiislamu hizo. Si sifa hiyo ya mtu kumuita mtu ni malaya. Hata katika Uislamu huwezi kumwambia mtu ni mzinifu. Utamwambia ni fasik. Yaani ana matendo mabaya yanaviashiria vibaya. Lakini huwezi kumwambia malaya. Unamwambia hapo upitie wapi? Mpaka uthibitishe umewahi kumuona na mwanamume kisu kimo ndani ya nyama. Umewahi kumuona hivyo? Ukasema kumbe ndiye anafanya hivyo, kumbe waga malaya. Huna ushahidi huo. Hata sisi wanamume wako wengine wana tabia za hivyo. Hata kama mwenzie katoka gesti tu. Katoka gesti. Subhanallah, sina sali naye huyu jamani. Hivi kwani usipati muda wa kujua gesti kapata nini? Basi angalau ujiridhishe basi. Lakini utaondoka hapo unakwenda unasema kwa wengine. Jana nimeona maajabu sana. Yaani mbona fulani anatoka gesti? Yule ndio mambo yake, sio mchezo. Wallahi unapata dhambi za bure. Unapata laana ya bure kumsingishia mtu ambaye huna ushahidi. Sasa tuko wengi ambao anaishi hata ndugu zake anamwambia mwanamke nakaa naye lakini malaya tu, basi sina la kufanya. Na anamwambia kabisa, wifi, unajua mume wako anakutuhumu kwa wewe ni malaya. Jamani, wallahi mimi sio mzinifu. Ama wewe kuleta msahafu nikashika nikamwambia. Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuwasamehe wake zetu.
Tuwasamehe wake zetu na tuwaelekeze. Wao ni wanadamu kama sisi, wana mapungufu yao, na mapungufu yao ni makubwa kuliko yetu sisi. Kwa hiyo wale ambao tuna mke mmoja au wawili, tumalizie na hao. Ndugu zangu, ukishaamua kuoa mke wa pili, kwanza njoo kwa shekhe usome, ujue vizuri mtu mwenye wake wawili anaishije na wake zake. Usimwoni mtu ana mke kisha akasema na mimi nataka mathna. Soma kwanza mathna ujue. Kwa sababu mke wako huyu wa kwanza mnakaa naye siku ya tatu ambayo wewe utahama kwenda kwa mwenzie, akishasali isha tu anazua homa. Najisikia vibaya, nasikia nina baridi, mwili unatetemeka, sijui nitafanyaje, sijafanyaje. Wewe unajiandaa utoke kwenda kwa mwenzie, kisha zua homa. Ba fulani, hivi unaniacha kweli na homa yote hii? Ah, sawa tu, ulishanitoa kwenye roho yako ni. Bana mwenzio anaumwa, siwezi kuja huko. Unainua simu, mwenzio anaumwa, naomba leo nilale huko. Sawa, kesho sawa, siku tatu zimeisha ukwenda. Kesho kutwa anazua jingine. Ah, uwe na msimamo. Kweli unajisikia una homa, meza Panadol, kesho nitakuja kuona inshallah. Siku mwema, funga mlango ile, nakwenda. Ina kaida huna adhim, vitimbi vyao ni vizito. Kuna kesi mimi nimehukumu ya jamaa yangu anaishi wake wawili. Mwenzie anamtegeshea kakaa kwenye dirisha, akitoka kisha tengeneza maji ya chumvi, anakwenda anamwaga kwenye mboga. Mboga yote ni chumvi tu. Mwanaume anakuja juu anakasirika. Mimi nitakuja kukuacha wewe. Unapika akili zako ziko wapi? Mjinga, mpumbavu, si nini? Aniletea kesi hiyo. Nikamwambia haiwezekani shekhe. Mwanamke unamwambia aweke chumvi kidogo, kisha anajaza chumvi kama hii, haiwezekani. Kuna vituko vinafanyika. Mwanamke yule kapika mboga hakuweka chumvi, kakuta chumvi imo. Hii maana yake nini? Ukishakuwa na wake wawili, lazima na akili yako iongoze. Kwanza hutakiwe habari za huku, ukija huku uje kuzizungumza. Unajua mafaa, tafadhali sana. Kama toka asubuhi huna la kunambia, unataka kumtaja mwenzio, naomba tusimtete. Tafadhali tusimtete mwenzako. Sitaki mambo ya kuteta. Sitaki mambo ya kuteta. Sitaki. Kama huna wewe kunambia basi. Sio na wewe unachangia, ndio jinsi alivyo, unajua yule kwa hivi. Yaani na wewe unapata dhambi kumteta mke wako. Sheria haitaki. Sheria haitaki. Na mtu amegawa siku haendi. Wallahi unapata dhambi za bure. In khiftum alla ta'dilu fawahida. Mkiona mwezi kufanya uadilifu, kae na mke mmoja. Usiende kwa mke wa pili tu kwa sababu watu wanasema wana mathna na wanasema na mimi na mathna. Hakuna mathna ya hivyo. Lazima ujiandae kisaikolojia na umwandae huyu ambaye unataka kumuolea. Na wengine wetu anaoa hatoi taarifa, inakuwa ni ndoa ambayo haieleweki. Anaendaga kwa mke wake mchana tu, hajalala huko toka amemoa mwaka wa 4, na kazaa na watoto, mke hawajui. Kwa mkwala tu, mimi ukitaka kuoa unaambia mapema niondoke zangu. Ah, usiondoke. Hamna shida. Na unauliza wengi habari za masiku nzuri. Huyu bwana jambo, jambo alhamdulillah. Lakini anakuja kwangu mchana tu, toka amenioa hajawahi kulala kwangu. Na alishasema ni akitoka hapa nyumbani nisimpigie hata simu. Yaani hata nikipata tatizo gani nisithubutu kupiga simu. Mtume anasema ta'atu nisa'u nadama, kuwatii wanawake ni majuto. Hawezi kukupeleka mwanamke ukaenda kumtii Allah vilivyo, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninashauri mtu akasirike, lakini mwambie ukweli. Wanaume wengi wanaishi na wanawake wa zinaa kwa sababu ya kuogopa wake zao. Nilitaka kumuoa Lakini mke wangu hataki. Lakini inshallah Mungu yupo. Nafikiria nitaona itakuwaje mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukifa unakufa mzifu. Pumbafu, unakwenda kuingia kwenye moto tu kwa ajili ya ujinga wako. Mwanamke anakutia motoni. Na wanawake zetu wana akili sana. Anajua yule sio mwanamke wa ndoa. Wewe endelea na zina yako utajijua huko. Lakini hawarudi nyuma wakatazama kuwa unaweza kwenda kuzini kule ukaja na maradhi ukamletea na yeye. Sasa walio na mathna, tumuogope Mungu. Tunatuhumiwa sana kwa kutokuwa na uadilifu. Kitandani ndio hakuna uadilifu. Lakini unanunua nguo, unanunua na huku, unanunua chakula huku, unanunua na huku. Shida iko wapi? Unalala siku tatu na huku siku tatu. Unataka radhi za Mungu, usikose radhi za Mungu kwa kutaka radhi za mwanadamu. La ta'atu al-makhluq fi masiyati al-khaliq. Hakuna nafasi ya kumtii aliyeumba mbele aliyeumbwa mbele aliyeumba. Yaani huwezi kumtii mwanadamu kamuudhi Allah, huwa hakuna toa ya hivyo. Fika pahala useme mtu achukie, lakini useme ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema tumeshapata mwezi wa Ramadhani inshallah, na tumeshatubia. Kwa kweli tuwatendee haki wake zetu na tuwahurumie, tuwatendee mazuri na tuwaambie lugha nzuri na tuwaambie yale Allah anayataka na tuwaelekeze. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto. Tusikie mtu anagombana na mkewe, wanagombana kwa ajili ya swala, mwanamke hataki kuswali, hataki kuswali. Unagombana na watoto, unagombana nao kwa ajili ya ibada, sio kugombania vitu vya kipuuzi. Kwa hiyo Allah anataka sisi tuliamini tuziokoe nafsi zetu na nafsi za watu wetu. Kwa hiyo ukiingia nyumbani kabla hujala muulize mkeo, umesha swali? Leta chakula tule. Kwa sababu moja ya sababu ya kumwacha mwanamke ni mwanamke amenasihiwa kadri ilivyowezekana, amesema no, mimi siwezi kusali. Sheria inakutaka umwache. Na hata yeye mwanamke akakunasihi, mke wangu kweli swala, mume wangu swala, hautaki, anaomba talaka. Ukimnyima anarudisha mahari, mnaachana. Wewe kuishi na mtu asiyesali. Ana laana ya Mungu. Sasa mnaishi maisha gani? Mungu hampendi. Tuwanasihi wake zetu na watoto wetu washike ibada, na sisi tu washika ibada. Kwa haya machache ndugu zangu, niishie hapa. Nitaka kukuambia ni hayo. Kitu kikubwa, sisi wote tumeshaomba tauba. Tumeshaomba tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusije tukavurugi tauba zetu. Yule atakayerudi kwenye maasi na baada ya kuomba msamaha ni kama mtu aliyefua akanyoosha kisha akavaa akaenda akajiviringisha ndani ya matope. Ndio watu watakavyokuwa hivyo ndani ya siku tatu tu hizi zijazo. Ukishaomba msamaha ukarudia yale madhambi, ni kama uliyefua ukanyoosha kisha ukavaa kanzu yako nyeupe ukaingia ndani ya tope. Kila anayekuona umevaa kanzu chafu sana. Ilikuwa safi lakini umeivuruga. Innal hasanata yudhibanna sayyi'a, mazuri ndio yanafuta mabaya. Sasa tumeshafanya mazuri ndani ya Ramadhani, tusije kufanya mabaya tena yakafuta mazuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupokelee saumu zetu, atupokee msamaha wetu, atuhurumie, atusamee mapungufu yetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamee sisi na wazazi wetu na wale waliotangulia. Allah awape rahma na huruma. Allahumma qul lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum akrim nuzulahum wasi madkhalahum ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم تقبل صيامنا قيامنا قعودنا توبتنا يا إله الأولين والآخرين، حققنا مع المحققين ولا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين. إنك قلت قولك الحق المبين، ادعوني أستجب لكم، ها نحن ذوك أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم لا يحتاج إلى بيان التفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عليم بها بصير، فاقض حوائجنا وحاجات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.